Ninashukuru tena asubuhi ya leo, ni afternoon, ndio? Ni afternoon. Namshukuru Mungu maana niliondoka kidogo, lakini nimerudi na nimepata kuna mabadiliko hapa na pale. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Sasa siku ya leo nimekuwa kuhimizwa na wimbo mmoja ambao ni wa Kiingereza, sijui tutaanza kuimba ama tutaimba baadaye. Wimbo wenyewe unasema "It is well with my soul", ambao umeimbwa na mtu mmoja ambaye anatoka sehemu ya Marekani, ambaye mtu huyo alikuwa ni mtu tajiri sana, na jinsi ambavyo tumeweza kusikia kutoka kwa last day events, tunahimizwa kwamba tutoke wapi? Mijini. Ama mijini kuna nini? Kuna hatari. Sasa mtu huyu alikuwa ni tajiri sana na aliweza kuwekeza mali yake katika mji, lakini jambo la ajabu likaweza kutukia katika maisha yake. Alikuwa ameweka ni kama hii kitu yenye Ruto ameweka ya manyumba, alikuwa ameinvest in real estate, lakini pale Marekani katika mwaka wa 1880s moto ukaweza kutokea ukateketeza mali yote yenye alikuwa amewekeza. Kwa hivyo akabaki kama hana mali. Na baada ya hapo mwaka mmoja alikuwa na mtoto mmoja wa kiume na wasichana wanne. Mtoto wake wa kiume akashikwa na ugonjwa wa vifaa akafariki. Lakini mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye anamwamini Mungu sana, na kulikuwa na uisho na matengenezo sehemu ya Marekani mwaka wa 1880s, na kulikuwa na mwinjilisti mmoja kutoka nchi ya Uingereza. Kwa hivyo akasikia huyo mwinjilisti ako na kampeni kubwa ama mahubiri makubwa katika nchi yake. Akaamua kutuma bibi yake pamoja na watoto wake kwenda kuhudhuria nini? Injili hiyo. Lakini yeye akapatwa na kikwazo ambacho kilikuwa kinahusiana na business yake. Akasema, wewe bibi na watoto tangulia muende katika kongamano hilo, lakini mimi nitatoka nyuma na kuwafuata. Lakini sasa kwa bahati mbaya, bibiye pamoja na watoto wake wanne wa kike wakiwa katika ocean ya Atlantic, wakafika meli ambayo walikuwa wameipanda ikagongana na meli nyingine ikaweza kuzama. Lakini kwa bahati nzuri yule bibi pekee ndiye akasalia kuwa hai. Watoto wale wanne wakaaga pamoja na wengine wote wenye walikuwa katika meli hiyo. Sasa bibi huyo alipofika katika nchi kavu, enzi zile hakukuwa na simu, akatumia mfumo wa telegram kumwandikia bwanake kumwambia kwamba save alone, kwamba ameokolewa yeye peke yake. Sasa na huyu bwana akaamua aanze safari aende katika nchi ambayo walikuwa wamenuia kwenda kwa ajili ya mahubiri. Alipokuwa katika meli, wakafika sehemu ile ambayo meli ile ambayo ilikuwa imebeba bibi pamoja na watoto wake ilizama. Mwendeshaji wa meli akamwambia kwamba ni makapteni ama ni nini, akamtoa akamwambia, tazama hapo kwenye tumefika sasa, hapo ndio ile meli yenye ilikuwa imebeba bibi yako pamoja na watoto ilifanya nini? Ilizama. Ndiposa huyo mwandishi akaweza kuandika wimbo ambao ni maarufu sana, akasema kwamba "It is well with what my soul." Sasa asubuhi ya leo ama jioni ya leo, nami ningependa kuwauliza, is it well with you? Yaani ni salama katika maisha yako? Can you say it is well? Eh?
Nduso, mbona utasema it is well? Unajua sasa hivi ukiuliza watu mbona it is well, watasema ni kwa sababu hawajagonjeka, ama labda wako na pesa, ama labda hawajakuwa wagonjwa, ndio maana watasema it is well, it is well. Lakini sasa fundisho langu nimeipea mada ikisema it is well even in the well, yaani ni salama hata katika kisima. Kwa Biblia kuna watu ambao wameweza kuingia ndani ya kisima na kuna wale ambao maisha iliwaweka katika kisima. Ndiposa nimesema it is well even in the well, yaani hata tukiwa ndani ya kisima bado ni salama. Lakini mbona iwe it is well even in the well? Ni kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi katika kila jambo. Kwa hivyo mtu akikuuliza it is well, mbona it is well? Ni kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na nani? Na sisi. Sasa tutaanza kuingia kwa Biblia. Tunapoingia katika kitabu ni cha Mwanzo 38, tunapata kuna watu ambao waliweza kuingizwa kwa well, yani shimo, na tunajua kwamba ndani ya shimo hakuna mwangaza. Kile kinachokuwa ndani ya shimo ni nini? Ni giza. Na ikiwa umewekwa ndani ya well ama kisima, inamaanisha kisima hicho huenda kiko na maji ama kiko na nini? Kiko na udongo ambao unateleza. Kwa hivyo katika maisha haya tunapowacha tuanze, nimesema Mwanzo 38, wacha tuanze 37, tuwasomee kuanzia 21 mpaka 24, tukaweze kusikia kuna mtu ambaye anaitwa Yusufu ambaye ndugu zake waliazimu kufanya nini? Kumrusha ndani ya kisima. Lakini je, akiwa kwa kisima ni nini kiliweza kumtendekea? Tusomee.
Mwanzo 37:21 inasema hivi: Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msiguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Asante. Sasa katika historia hii ambayo inaanza Mwanzo 37, 38 kuelekea, endelea kunifungulia kitabu ni cha PP 218.2, PP 218.2, tunapata huyu Yusufu. Ukumbuke mada ambayo tunaizungumzia ni kwamba it is well even in the well. Huyu ni ndugu ambaye alipaswa kuuzwa. Kwanza ndugu zake walitaka kumuua kwa sababu alikuwa anapendwa na Mungu, alikuwa anaota, alikuwa akiwatolea ndoto ambazo watu hawakuwa wanazipenda ndugu zake, wakaazimu wamuue. Lakini tunaona ndugu yake ambaye anaitwa Ruben akasema msimuue. Mbona msimuue? Naposoma roho ya unabii inatuambia kwamba alitaka wamrushe ndani ya kisima ili watakapotoka kidogo aenda amnusuru, amrudishe kwa baba yake. Lakini hapa waliweza kumtoa hapa na kumuuza kwa wale wauzaji kwa wanaitwaje, ni merchants wenye walikuwa wanatembea. Sasa alipouzwa akachukuliwa kwa well. Ikumbuke kwamba well inaweza kuwa ni sehemu ambayo ni mahali ambapo mtu anapitia shida, anaona giza na matatizo. Lakini tunaona huyu ndugu Aliweza kuchukuliwa mpaka gerezani, akaingia ndani ya kisima. Sasa akiwa ndani ya kisima, je, mambo ilimharibikia ama alisema it is well even in the way? Hebu tusomee roho ya unabii hapo tuweze kusikia.
PP 218.2 inasema hivi: At the first Joseph was treated with great severity by his jailers.
Sasa alipofungwa aliingizwa ndani ya jela, akapitia shida kubwa hapo akiwa jela, hapo ndani ya kisima.
The psalmist says, his feet they hurt with fetters. He was laid in chains of iron until the time that his word came to pass. The word of the Lord tried him. Psalms 105, 18 and 19. But Joseph's real character shines out. Even in the darkness of the dungeon, he held fast his faith and patience. His years of faithful service had been most cruelly repaid. Yet this did not render him morose or distrustful. He had the peace that comes from the conscious innocence, and he trusted his case with God. He did not brood upon his own wrongs, but forgot his sorrow in trying to lighten the sorrows of others. He found a work to do, even in the prison. God was preparing him in the school of affliction for greater usefulness, and he did not refuse the needful discipline. In the prison, witnessing the results of oppression and tyranny and the effects of crime, he learned lessons of justice, sympathy, and mercy that prepared him to exercise power with wisdom and compassion.
Asante. Sasa tunaona ndugu huyu Yusuf ako katika kisima, na katika kisima hiki ambacho ameingizwa katika jela, anafungwa na minyororo, anapitia mateso makubwa, lakini tunaambiwa akiwa pale gerezani hakuacha kumtumainia Mungu. Na tunaambiwa hapa God was preparing him in the school of affliction, kwamba Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kuja kukuwa mtu mkubwa. Sasa hivi katika maombi ambayo tumeweza kumaliza, tumesikia hakika watu wako katika kitu ambacho kinaitwa nini? Well, wako ndani ya kisima. Kuna wale ambao wamelia, wako na wagonjwa, kuna wale wamelia na kuna hata wale ambao wameshukuru. Sasa tunaambiwa huyu ndugu katika changamoto ambazo alikuwa ama katika ndani ya kisima hakuacha kumtumainia Mungu, na huo ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa ameweka wapi? Mbele yake. Tunaambiwa alipotoka hapa gerezani ama alipokuwa hapa gerezani hakuacha ku dream. He did not stop dreaming. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo kuna wale ambao wako katika visima mbalimbali, jinsi ambavyo tutaenda kuona. Kuna wale ambao wanaumia, kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao hata wakiwa katika changamoto sasa hivi hawataki kumtumainia Mungu. Mtu ni mgonjwa, mtu akimuuliza ukoaje, badala aseme ni salama, anaanza kulaumu, anasema unajua, nimeteseka mpaka nasikia kukufa, sina mbele wala nyuma, sina mbele wala nyuma. Lakini siku ya leo tutajua kwamba unapokuwa katika majaribu, unapokuwa katika shida yoyote, unapaswa useme it is well. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na nani? Na wewe. Hebu tusomee kitabu ni cha Zaburi 139 mstari ni wa 7 na wa 9.
139 mstari wa 7 inasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Asante. Umefika mstari wa 8. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Tunakuja kuona kwamba ndani ya kisima, ndani ya majaribu, Kinachopaswa kutupa motisha ili tuseme kwamba it is well ni kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi, si ati kwa sababu tuko na pesa ama tunaona tumeteseka sana tuseme ai, tunateseka. Tunapaswa kusema it is well. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi. Sasa tunapoingia katika kitabu ni cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 4, Second Kings chapter 4 ni story ambayo ukipata hata kwa Kizungu itanisaidia, na kwa sababu ya muda sitaweza kuisoma sana. Second Kings chapter 4, chapter 4, chapter 4 tutaanza 25. Wacha nitoe muhtasari wa hadithi hii. Hii ni hadithi ya mtu mmoja ambaye anaitwa ni mwanamke wa Shunem ambaye hakuwa amezaa mtoto yeyote, na katika maisha yake alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Sasa mwanamke huyu wa Shunem akakuja siku moja akasema anamjengea mtumishi wa Mungu nyumba, akamjengea. Na Elisha alipokuwa anatoka katika kazi ya kuhubiri, alikuja analala hapo, na akakuja akasema, akamwambia mtumishi wake Gehazi, tumfanyie nini mwanamke huyu? Akasema kwa sababu mwanamke huyu hana mtoto, wacha akafanya nini? Tukamwombea akapate mtoto. Na hakika mwanamke huyu aliambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba mwakani wakati kama huu utazaa mtoto. Na huyu mwanamke wa Shunem aliweza kuzaa mtoto, lakini alipoendelea kukua huyu mtoto, sijui akafika miaka ni 8 ama ni ngapi, mstari ni wa 20, huyu mtoto akakua, akaugua, akafariki. Na alipofariki akasema atafanya nini? Akasema huyo mtoto awekwe katika kitanda cha mtumishi wa Mungu Elisha. Akasema wacha nibebane na punda wangu niende kumtafuta mtumishi wa Mungu Elisha nikamjuze habari hii. Sasa anapokaribia mlima wa Karmeli ambapo Elisha alikuwa anakaa hapo, Elisha akamwona, akaambia mtumishi wake Gehazi, ona yule mwanamke amekuja. Kuna jambo ambalo Mungu amenificha kuhusiana na yule mwanamke. Hebu ende ukamuulize kwako kuko vipi. Hebu tusomee tu direct kwa Kizungu 27, 26, samahani.
27 Nasema hivi: Run now, I pray thee, to meet her, and say unto her, Is it well with thee? Is it well with thy husband? Is it well with the child? And she answered, It is well.
It is well. Sasa imagine huyu ni mwanamke Mshunami ambaye mtoto wake amekufa na anaulizwa na Gehazi, nyumbani kuko salama, bwana yake ako salama, mtoto wake ako salama. Badala aanze kulia aseme kwamba mtoto wangu amekufa, siko salama, ninaumia, anajibu kwa kusema it is what? It is well. Kwa hivyo tunaona huyu mwanamke katika hali yake ya kuwa ndani ya kisima haanzi kulia, anatambua kwamba mtoto hakuwa wake, anakubali kwamba mimi sikuwa na mtoto, mtumishi wa Mungu ndiye alifanya nini? Aliniombea nikapata mtoto, na huyu mtoto amekufa. Hivyo kumaanisha ikiwa Mungu ndiye ameruhusu akapumzike, basi it is what? It is well. Sasa siku ya leo huenda kuna watu ni wagonjwa, badala waseme it is well, wao shida ni kuanza kufanya nini? Kulialia. Mtu akikuuliza ni nini, ninaumwa na kichwa, nimesijalala usiku, ninaumwa. Unaona mambo kama hayo. Watu wa Mungu wanapaswa wajue kwamba uwepo wa Mungu ama the presence of God ndio inakufanya useme it is what? It is well. Sasa kama ukiendelea kusoma hiyo story, mtumishi wa Mungu aliandamana na yeye akafika mpaka mahali ambapo Ule kijana alikuwa na akafanya muujiza, ule mtoto akafanya nini? Akawa hai tena. Kwa hivyo it is what? It is well even in the way, in the way. Kwa hivyo katika shida zetu, sio shida zote ambazo tunazikumba ni shida tu, zingine ni Mungu anatupitisha hapo kwa ajili ya kutuandaa kwa maisha ambayo yako mbele yetu. Kwa kisa ambacho tumekisoma cha ndugu Yusuf, alipokuwa katika well ama shida zake, ni Mungu alikuwa anamwandaa ili akuje kukuwa mtu mkubwa, kwa sababu katika maisha yake tunaambiwa alipotoka gerezani hakuacha kumtumainia Mungu, alizidi kuomba Mungu katika gereza, ndiposa Mungu akazidi kumpea nini? Ndoto na maono. Ndiposa sijui ni mwokaji na yule mnyweshaji wanapomkujia, anapowafafanulia ndoto inakuja inakuwa ya kweli na anakuja kuinuliwa. It is through the dependence of God, ule uaminifu wa Mungu. Hakulia ati nimefungwa, ndugu zangu wamenichukia. Hapana, tumeambiwa kutoka kwa roho ya unabii alizidi kufanya nini? Hebu tusomee hapo hapo tu nikimalizia hapo PP 218.3 inasema aje? 218.
Note 3 inasema hivi: Joseph gradually gained the confidence of the keeper of the prison and was finally entrusted with the charge of all the prisoners. It was the part he acted in the prison.
It was the part that he acted in prison, ile kazi ambayo alikuwa anafanya huko gerezani.
The integrity of his daily life and his sympathy for those who were in trouble and distress that opened the way for his future prosperity and honor.
Asante. Kwa hivyo tunaambiwa ni kutokana na uaminifu wake akiwa hapo gerezani, akiwa na trust in the presence of God, ndio iliweza kumwandaa kwa kazi ambazo zilikuwa mbele yake. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo, huenda wewe ni mgonjwa, huenda wewe umepoteza mtoto, huenda wewe unapitia changamoto kutokana hata na injili ambayo unaihubiri. Haupaswi uanze kulia, Mungu ameniacha, Mungu amefanya nini? Ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya nini? Ya kazi ambayo iko mbele. Tunaposoma hadithi ama historia ya Yeremia, hebu tuende Yeremia 38. Yeremia 38 ni mtu ambaye alikuwa anahubiri ujumbe kama huu. Najua kuna watu ambao kama sisi wana matengenezo, huenda tunahubiri tuko katika kisima. Mungu hawezi akakutoa, unajua, kwa kisima, anakuacha uingie kwa kisima ili kwamba uweze kumtegemea, lakini usipomtegemea utaweza kuangamia. Hebu tuingie Yeremia 38 mstari ni wa 6, lakini wacha nitoe historia kidogo. Yeremia ni mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kuwa anatoa unabii haswa katika kitabu cha Yeremia 25 kuanzia 1 mpaka 12 pale, akatoa unabii akawaambia wana wa Israeli, ikiwa hamtatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi Mungu anaenda kuamrisha majeshi ya Wababiloni ya kuja kuwateka. Lakini alipokuwa anaeneza ujumbe huu, watu wakamkasirikia, wakasema huyu mbona anatuambia maneno makali namna hii? Wakasema wacha tumshike tumrushe wapi? Ndani ya kisima. Hebu tusomee mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema hivi: Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hakuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo.
Asante, hata mtaenda kusoma baadaye. Kwa hivyo tunaona kutokana na uaminifu wa Yeremia, ametoa unabii, anawekwa ndani ya nini? Ya shimo. Sasa pale shimoni Alianza kulia, oh, mbona mmenirusha ndani ya shimo? Ama aseme kwa sababu mmenirusha ndani ya shimo, wacha nikufie hapa ndani. Hapana. Mungu mwenyewe ataruhusu uingie wapi? Shimoni. Lakini kile ambacho hataruhusu ni wewe ufie wapi? Pale shimoni. Mungu aliweza kuruhusu Yusufu mwenyewe aingie shimoni, lakini hakuweza kuruhusu aweze kufia wapi? Shimoni. Yeremia naye anapotoa unabii, Mungu anaruhusu kabisa aingie wapi? Shimoni, lakini haruhusu aweze kufanya nini? Kufia pale. Kwa hivyo hata ikiwa wewe ni mgonjwa, hata ikiwa unapitia changamoto gani, Mungu hawezi akaruhusu shida hiyo ikakufanya nini? Ikakuua. Unakumbuka hata mtumishi wa Mungu Ayubu, hata yeye Mungu aliruhusu aingie wapi? Katika majaribu, lakini hakuruhusu afanye nini? Afariki. Kwa hivyo katika changamoto ambazo tunazipitia, tunapaswa kusema it is what? It is well even in the way, kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi. Naelewana? Tunaweza kuwa tunahubiri ujumbe huu labda mpaka watu usikie hata ng'ombe yako ikufe uanze kusema ai, hao watu wataniua. Uanze kuogopa, unalalamika. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukufundisha. But it's only when you will trust. Tunaposoma hadithi hii ya Yeremia tunakuja kugundua kwamba Mungu aliweza kumtumia mtu ambaye hajawahi kumwona, ambaye hawajuani kabisa, akaweza kumwokoa. So even in our challenges, Mungu ataweza kututumia strangers waweze kututoa katika zile hali ambazo tuko. Tunaelewana? Sasa kuna wale ambao wameweza kuingia ndani ya shimo kwa sababu ya uaminifu wao. Na tena kuna wale ambao wameingia katika magonjwa, wako katika shida, wako katika changamoto, si kutokana na uaminifu wao, bali ni kutokana na kitu tunaita nini? Disobedience. Tunaweza tukajiuliza hata sasa hivi, mbona watu hawajakuja kanisa? Mbona watu wanarudi nyuma? Ni kwa sababu pia wameingia katika shimo. Na hata huenda hata wewe kesho ukakuwa wewe ndio unaingia kwa shimo. Kila mtu hapo kwa shimo. Lakini swali, is it well in that well? Kuna mtu ambaye anaitwa Yona, ambaye kutokana na disobedience yake aliweza kujipata ndani ya nini? Ndani ya well. Sasa yeye si well kisima, yeye alijipata ndani ya well samaki. Hebu tuende katika kitabu ni cha Yona. Yona 2, ambayo ni historia ambayo naipenda sana. Kwa hivyo kuna watu ambao huenda ni wewe, huenda ni mimi, tumeingia katika shimo ambayo tumeshindwa hata kujitoa sisi wenyewe. Tunapoingia katika kitabu ni cha Yona, Yona alitoka kwa kanisa jinsi ambavyo watu wengine wametoka, si ati kwa kupenda kwao, lakini Mungu anaruhusu ili kwamba waweze kufahamu Mungu ndiye anayeishi na yeye ndiye anayefanya nini? Anaokoa. Sasa kinachonifurahisha na Yona ni kwamba aliingia ndani ya shimo, alijiingiza yeye, si ati aliingizwa na mtu, alijiingiza yeye mwenyewe. Lakini katika shimo yake ama kisima chake alijirudia, akasema hata katika in this well I must repent and go back to what? To God. Tunaposoma kitabu ni cha Yona 2, hebu tusomee kushuka. Nasema aje?
Yona 2 kuanzia 1.
Nasema aje?
Anasema hivi: Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote.
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Nenda mstari wa 6.
6. Nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia.
Asante, si hata hapo. Tunaambiwa kwamba Yona hapa anasema kwamba aliingia mpaka chini, alikuwa ndani ya kisima, alikuwa ndani ya shida, lakini kile ambacho alikumbuka ni kwamba kuna Mungu mbinguni. Mstari wa 6 tumesikia anasema, lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Kwa hivyo Yona alikuwa ndani ya shimo, na alipomwomba Mungu, hakika Mungu alimsikia na akamtoa ndani ya nini? Ya shimo. Kwa hivyo huenda tumejiingiza hata sisi kwa visima, lakini cha muhimu ni tujue kwamba Mungu hakuna mahali ambapo hafiki. Kile ambacho Mungu anatarajia ni aweze kuona tu, tugeuke sisi wenyewe tu kidogo na tulitie jina la Mungu. Hapo tutakuwa tumejua kwamba it is well even in what? In the well. Unaelewa? Sasa kuna mtumishi mwingine pia ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye pia alijipata amerushwa ndani ya nini? Ndani ya well ama ndani ya kisima, ndani ya shimo, ambaye ni mtu ambaye anaitwa Danieli. Tunapoingia katika kitabu ni cha Danieli 6, Danieli alikuwa ni mtu ambaye ni wa maombi sana, anaomba mara 3 kwa siku mpaka anafungua dirisha, lakini ikafika ikatolewa amri kwamba mtu hawezi akaomba kwa Mungu wake bila idhini kutoka kwa nani? Kwa mfalme. Lakini hiyo amri haikumzuia yeye kufanya nini? Kuzidi kumtegemea Mungu. Tunaambiwa vipi katika Danieli 6? Danieli 6 ambapo tunaambiwa anarushwa ndani ya kisima ama ndani ya den ambayo ni ya simba. Tunaangalia kitabu ni cha Danieli 6:16. Tunaambiwa vipi?
Inasema hivi: basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukamvaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Asante, tutaenda kumalizia kusoma. Nifungulie kitabu ni cha PK Patriarchs and Kings 543.3, PK 543.3. Sasa tunaambiwa kwamba katika hadithi hii Danieli hakukoma kumtii Mungu. Danieli hakumlaani Mungu. Danieli hakuogopa vizuizi vya watu kwa sababu amekatazwa asiombe. Alizidi kumfanya nini? Kuomba. Ndiposa nikasema Mungu hawezi akazuia usiingie nini? Kwa shimo.
Mungu anaruhusu uingie kwa shimo, lakini atakuhifadhi utoke ndani ya shimo ukiwa salama. Sasa imagine tunaambiwa kama kina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, wale vijana watatu, si Mungu aliruhusu wakaingia ndani ya moto? Mbona angezuia? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka jina lake lizidi kuhimidiwa milele milele. Kwa hivyo katika shida zetu, katika visima vyetu, tusije tukamlaani Mungu. Watu huwa wanasema Mungu anakuwa wapi, lakini tutaangalia hayo baada ya saa hii. Tusomee hapo.
Inasema, God did not prevent Daniel's enemies from casting him into the lion's den.
Kwa hivyo Mungu hawezi, kuna wakati ambapo Mungu anaruhusu, anaachilia tu jambo fulani lifanye nini, litendeke.
He permitted evil angels and wicked men thus far to accomplish their purpose. But it was that he might make the deliverance of his servant more marked, and the defeat of the enemies of truth and righteousness more complete. Surely the wrath of man shall praise thee.
Asante. Hata ukikomea hapo kwanza, tunaambiwa kwamba Mungu anaruhusu ingie kwa majaribu. Unajua huenda hata tuseme tukiimagine kama yule mwanamke wa Shunem, Mungu aliruhusu yule mtoto akafanya nini? Akafariki. Lakini huyu mwanamke hakuanza kulia, "Oh, Mungu ulikuwa wapi mtoto wangu akikufa? Nilikuwa nimekuomba, sijui mbona." Huyo mwanamke Mungu aliruhusu huyo mtoto afanye nini? Apumzike, ili kwamba wale ambao ni maadui washangilie, washangilie. Lakini baada ya kushangilia, utukufu wa Mungu uweze kuonekana zaidi zaidi. Kwa hivyo huenda wewe ni mgonjwa, huenda unapitia huna pesa, huenda unafungiwa nyumba ama unafanyiwa nini. Mungu anataka kutumia jambo hilo kufanya nini? Kujidhihirisha. Tunapoteremka hapo kidogo, kuna mahali ambapo nataka tusome. Naomba tusome 545 hapo hapo, 545.2 yenye inaanza from the story of Daniel's deliverance.
Inasema hivi, from the story of Daniel's deliverance, we may learn that in seasons of trial and glory, God's children should be just what they were. God's children should be just what they were when their prospects were bright with hope and their surroundings all that they could desire. Daniel in the lion's den was the same Daniel who stood before the king as chief among the ministers of state and as a prophet of the Most High. A man whose heart is stayed upon God will be the same in the hour of his greatest trial as he is in the prosperity. When the light and favor of God and of man beam upon him, faith reaches to the unseen and grasps eternal realities.
Asante. Tunaambiwa kwamba yule Danieli ambaye alikuwa kabla ya kurushwa ndani ya simba ni yule yule Danieli ambaye bado alisalia kuwa ndani ya nini? Ya simba. Hakusema kwa sababu nimeingia hapa sasa hata sitarudi kanisa. Unajua, unapata watu wakipatwa na majanga, labda ukuwe Celestine mgonjwa, watu wakatae kukuja kukuona, utasema sasa sitakuja hiyo kanisa, ati kwa sababu watu hawajafanya nini? Hawajakuja kukutembelea. Je, ikiwa Danieli angesema nimerushwa hapa ndani, ama Yusufu aseme mimi ndiye nimerushwa hapa ndani, wacha nisimtegemee huyo Mungu, mambo ingeendelea kuwa sawa? Hapana. Kwa hivyo hata sisi ikiwa leo uko salama, uko kanisani, tunakutarajia kama unazidi kuomba, bado katika hali yako ya kuwa ndani ya kisima usalie kuwa wewe, kitu chochote kisije kikakuzuia kusalia kama ambavyo umekuwa ukiwa salama. Ndiposa tunazidi kusema it is well even in what? In the well. Naelewana ndugu? It is well even in the well, in the well. Nikiendelea kumalizia ni kwamba yule Mungu, kuna wimbo ambao pia huwa unanifurahisha nikisikiza na kutafakari, wimbo ambao Wimbo kwa Kiswahili na lugha ya Ekegusii ambao unasema huwa yu wapi, ambao unasema huwa yu wapi. Kwa hivyo wakati ambapo kama yule mtoto wa Mshunem ambaye alikuwa anakufa, yule Mungu alikuwa wapi? Ndiye yule yule Mungu ambaye alikuwa wakati huo mtoto alikuwa anazaliwa. Kipindi ambacho tunampata Yesu mwenyewe akikufa, tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa hapo na Mungu hakuzuia Yesu asifanye nini? Asikufe. Hebu tusome kitabu ni cha Desire of Ages 5 753. Desire of Ages, Desire of Ages 753.4. Desire of Ages 753.4. Tunaambiwa kwamba yule yule Mungu ambaye aliruhusu mtoto wake Yesu akafariki ndiye huyo huyo Mungu, na kwenye alikuwa ndipo hapo hata sasa. Wakati ambapo unapitia changamoto yote, yuko pale anajaribu kutuunda tuwe watakatifu, watakatifu. Inasema aje?
Desire of Ages 753.4.
Inasema aje?
Nasema hivi, in that thick darkness God's presence was hidden. He makes darkness his pavilion and conceals his glory from human eyes. God and his holy angels were beside the cross. The Father was with his Son.
Asante kwa mimi hapo kwanza, kwamba tunaambiwa kipindi ambacho Yesu alikuwa anakufa, Mungu pamoja na malaika walikuwa hapo kando wakifanya nini? Wakiangalia. Hawangeweza kumwokoa Yesu, walikuwa hapo. Ndiposa giza lilikuja likafunika utukufu wa Mungu, kwa sababu ukisoma hapo utaelewa kwamba ile giza ilifunika utukufu wa Mungu, maana Mungu angeweza kureveal utukufu wake pale, wanadamu wangefariki. Lakini Mungu alikuwa hapo akaruhusu Yesu afanye nini? Afariki. Lakini tunaambiwa Yesu hakupoteza tumaini, alifanya akiitisha nani? Akiitisha uwezo wa Mungu. Mungu wangu, Mungu wa Mungu wangu. Je, ukiwa ndani ya kisima, wewe ni yule ambaye unamlaani Mungu badala ya kuitisha uwepo wa Mungu? Tunaambiwa tu Mungu alikuwa kando na nani? Kando ya msalaba. Malizia tu ama rudia hapo kwenye nasema kwamba the Father
The Father was with his Son, yet his presence was not revealed.
Asante, tutaenda kusoma mkimalizia. Kwa hivyo tunaambiwa wakati wa janga lolote, Mungu huwa yuko hapo kando yako. Kile ambacho unatakiwa kufanya ni kugeuza kichwa na kuitisha msaada wa Mungu. Nakumbuka wakati ambapo Petero alikuwa anataka kutembea juu ya maji, alipoona anaingia ndani ya maji, alimlilia Mungu na alimlilia Yesu na kusema aje? Lord, do what? Save me. Kwa hivyo tukiwa ndani ya kisima ni tujue tuseme kwamba Lord, do what? Save me, si kumlaani Mungu. Tukimaliza na andiko kutoka kitabu cha Zaburi 41 kushuka, inasemaje? Psalms 40 verse 1 kushuka mpaka kitabu cha
Verse 1 inasema hivi, nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akakisikia kilio changu.
Sasa Mungu anangoja umulilie ndiposa asikie kilio chako.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Kwa hivyo tuko katika shimo la kuharibiwa, lakini Mungu anataka tufanye nini?
Atupandishe
Tuitie jina lake, atupandishe kutoka shimoni. Ehe.
toka udongo wa utelezi,
Huko shimoni kuna udongo wa utelezi, maana unaweza ukamlaani Mungu ama ukaanza kusema Mungu, nimeteseka. Kumbuke kwamba kama Ayubu, bibi yake alikuwa anamwambia mlaani tu Mungu. Kwa hivyo katika shimo ama ndani ya kisima kuna udongo ambao unafanya nini? Unateleza. Naelewana? Ehe.
Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Kwa hivyo Mungu anataka umuite ili hata wanaokuzunguka waweze kumtumainia huyo Mungu. Ehe, malizia mstari ni wa 4.
Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeuka uongo.
Ehe, ehe. Asante. Saa hii ningependa kukuomba uweze kumfanya Bwana kuwa nini? Tumaini lako. Ukiwa ndani ya kisima, ukiwa umetoka ndani ya kisima, tujue kwamba ndani ya kisima hatukai hapo milele. We are in the wells for a temporary period. Tuko kwa muda tu. Kama ni ugonjwa, uko hapo kwa muda tu. Kama unapitia changamoto yote, Mungu anataka umuitie jina lake, naye ataweza kufanya nini? Kukutoa ndani ya shimo, akaweze kufanya nini? Kukuweka juu. Lakini tukiwa ndani ya shimo, tusiache kuota ndoto kama nani? Kama Yusufu. Ikiwa saa hii unaomba, ukiwa kwa shida, usiache kufanya nini? Kuota. Ikiwa uko ndani ya shimo, usisahau kuomba kama Danieli alivyozidi kuomba hata ndani ya nini? Ya vikwazo. Kwa hivyo shida zozote zinapotukujia tuseme it is well even in what? In the well, because the presence of God is with us, is with us. Kwa hivyo ningependa tumalizie hapo tukiimba wimbo ambao unatokana na it is well. Kwa hivyo mtu akikuuliza kuona siku ya leo it is well, it is well because the presence of God is with us, is with us. Kwa hivyo tuimbe wimbo huo, sijui kwa lugha ya Kimombo. Tukimaliza, naona niko na dakika kama 9. Kwa hivyo tunapozidi kutafuta, tutafakari ni 530 kwa Kizungu. Tujiulize, mbona mtunzi wa wimbo huu baada ya mali yake yote kuungua, baada ya mtoto wake kufa na baada ya watoto wake wanne kufa, mbona hakumlaani Mungu, lakini akasema it is well, it is well, na itazidi kuwa well. Tuimbe basi, mtu ambaye anajua kuimba. Number 530, it is well with my soul. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Naomba tuweze kuachia hapo, na kwa shida yoyote tuzidi kusema kwamba it is well. Tusiwe ni watu wa kufanya nini? Wa kunungunika. Mungu anataka kutumia visima vyetu kutuimarisha na kutuweka salama. Napomaliza, Danieli alipoingizwa ndani ya kisima, kutokana na uaminifu wake, hata mfalme mwenyewe alitumia fursa hiyo kutangaza in his empire kwamba Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa ni Mungu wa nani?
Danieli.
Wa Danieli. Sasa jiulize, katika shida ambayo uko nayo, watu watamtukuza Mungu waseme kwamba Kama huyu ametoka kwa changamoto hii, hajaenda kwa mganga, hajafanya mambo yoyote, huyo ndiye Mungu tunataka kufanya nini? Kuitanishwa na yeye. Lakini isije ikawa kwamba huko kanisani ukapatwa na changamoto, watu wakasema mbona hata huyu anaenda kanisani. Kwa hivyo it is well even in our wells. Mungu aweze kutubariki tunyenyekee kwa ajili ya ombi. Haya, tunaomba. Mungu Baba yetu, tunasema ni asante kwa kuwa umeweza kunena nasi na umetuonyesha kwamba hakika uko karibu nasi na hakuna mahali popote ambapo tunapitia changamoto yoyote ambayo wewe hauwezi ukaona. Tumejua kwamba pale ambapo ulikuwa mwanao akiweza kufa, papo hapo ndipo uko hata sasa hivi wana wako wanapopitia changamoto. Unapotuambia kwa maandiko, umeruhusu kwamba wote wakaweze kupitia ndani ya moto, ili kwamba moto usiweze kuwaunguza, bali tukaweze kutoka ndani ya moto tukiwa wazima na wenye nguvu tena zaidi. Sasa katika maisha ambayo tunaenda kuiangazia kuanzia sasa, tumejua kwamba uko karibu na sisi na mambo yote yako salama. Tupe Roho wako, tupe uisho na neno lako lizidi kudumu ndani ya mioyo yetu, tukakukumbuke na kuitia jina lako wakati ambapo tuko kwa shimo yoyote. Mapenzi yako yatendeke hata tunapoendelea na Sabato. Zidi kutumiminia Roho wako na uwepo wako ukandamane nasi hata miisho ya Sabato. Tumeomba tukiamini ni kupitia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tunaposoma kitabu ni cha Zekaria 13 mstari ni wa 9, tunaambiwa kwamba Mungu anaruhusu tuingie ndani ya moto, si kwamba uweze kutumeza, bali tukaweze kusafishwa tutoke kama dhahabu ambayo inang'aa. Zekaria 13 mstari wa 9 hapo.